Mbozi tunapiga hatua, tunaanza kuwa na high school nyingi, na hii maana yake ni fursa kwetu, na hii fursa ina maana kwamba watoto wetu sasa wakisoma vizuri shule za msingi, wakasoma vizuri kidato cha kwanza mpaka cha nne, watakwenda kidato cha tano mpaka cha sita. Si lazima, naomba ieleweke, si lazima mtoto wako akaja kusoma hapa. Mtoto wako tunaweza tukamhamisha hapa akaenda kusoma Rungwe ili akajifunze maisha mapya na utamaduni mwingine, sio aishi hapa palipokulia. Kwa hiyo na hapa maana yake tutachukua watu kutoka mikoa mingine mpaka Kilimanjaro mpaka Kagera watakuja kusoma hapa. Lakini wakija kusoma hapa lazima walale kwenye mabweni. Ndio maana mnajenga mabweni. Tunaelewana jamani? Na nyinyi wa kwenu wataenda kulala kwenye mabweni huko wanakojenga na wenyewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni fursa kwenu. Lakini jambo la pili linalojitokeza, watoto watakapokuja hapa wote wanahitaji kula chakula. Kwa hiyo hili kwangu mimi kama waziri wa kilimo ni moja ya soko la kuimarisha ambao tutapata, tutauza mahindi. Uongo? Si inabidi wale? Kwa hiyo tutawauzia mahindi, tutawauzia maharage, tutawauzia mboga za majani. Kwa hiyo hapa tayari soko linaongezeka kwa bidhaa zetu. Lakini kwa vijana muwe macho, wanaokuja watakuwa na vitu vizito vizito hapa. Msipoangalia miaka 30 jela. Mnakumbuka niliwaambia? Mnakumbuka? Wale wanaokuja kidato cha tano wamekuwa. Kwa hiyo hata zile saa 6 zimekaa vizuri. Mukihangaika nazo mtaishia jela. Ni miaka 30. Ukimpa mtoto wa shule mimba, ukamuoa, ukamuozesha, ni miaka mingapi? 30. Kwa hiyo nisingeomba hayo yatokee. Wakija waleeni kama watoto wenu, wasome, wamalize, waende zao. Tuko pamoja jamani? Lakini hii itatupa fursa sisi. Watoto wetu waliokuwa wanaishia kidato cha 4 watakuwa wanafika form 6. Wakifika form 6 itakuwa ni fursa kwetu kwa watoto wetu kwenda vyuo vikuu. Wataenda SUA, watasomea kilimo, wataenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, wataenda sijui Iringa, wataenda sijui Mbeya sijui ni university. Yani vyuo viko vingi. Wote wale watakwenda kusoma huko, kwa sababu watoto wetu sasa watakuwa wana uwezo wa kusoma vizuri, watakuwa wamesogea mbele. Na kwa namna hiyo basi, miaka 10 ijayo wilaya ya Mbozi itakuwa na wataalamu wa kutosha, itakuwa na watu waliosoma katika fani mbalimbali. Bila kisomo hamna maendeleo. Bila kisomo tunakokwenda kutakuwa kugumu sana. Kwa hiyo sisi hatukusoma sana, lakini watoto wetu lazima wasome. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba watoto wote, muhakikishe watoto wenu wanasoma. Sisi tulikotoka na tulipo, tunalima kwa kutumia jembe la mkono, tunalima kwa kutumia jembe la ng'ombe, lakini wenzetu dunia ilikofika imefika hatua za mbele. Teknolojia imebadilika, wamesoma vizuri, wao wanalima vizuri. Kulima kwao hawatumii nguvu kama sisi. Kulima kwao wanatumia teknolojia, mitambo, combined harvester, wanapanda kwa matrekta, wana kusema jitahidini mmalize. Jitahidini mfanye nini? Tumejitahidi kwa uwezo wetu, tumetoa milioni 196 na laki sita. Na hizo hizo ndio nimetoa, shule zote zimekaa hivi. Haikuwa kazi nyepesi.
Watoto wa kike kufika mwisho, tusiwaoze, tujitahidi kuwasaidia ili waweze kumaliza. Watoto wa kike, ninadhani wazazi wenzangu mtakubaliana na mimi kwamba wakati fulani wana fadhila kuliko watoto wa kiume. Ukweli uongo? Kwa hiyo tuangalie sana, tuwasaidie wafike mwisho. Site Kofi nilikuja nao majuzi hapa, wakaleta vitabu kwa ajili ya kusapoti shule. Walileta vitabu vyenye gharama ya shilingi milioni 1 tukakabidhi hapa. Sasa kwa nini wanafanya vile? Wanataka kuwasaidia watoto wetu waweze kufanya vizuri katika mambo ya taaluma. Tumewaleta wanafunzi hapa ili wasome na wasome ili waweze kutukomboa. Elimu lengo lake ni kutukomboa, kutukomboa kutokana na vikwazo mbalimbali kama magonjwa, maradhi na ujinga na mambo mengine. Ndio lengo la elimu. Sasa kama hatutawasaidia watoto wetu wasome, basi jamii yetu haiwezi ikapiga hatua.
Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa namna ambayo mmeupokea huu mradi. Nimeona siku ile tulikuja kunasema, leo nimeona kwa vitendo pale, nawapongeza sana.